Msiogope, mimi nimekubali wanimalize, lakini nitakufa na Sifuna. Mimi nimeingia kwa Sifuna mzima mzima na nitawatetea nyinyi watu wa Busia nikiwa huko. Kanisa Takatifu Katoliki kiongozwa na Father, familia ya mwalimu, viongozi mbalimbali walioko hapa, ikiwa viongozi ya walimu na waombolezaji wote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. God is good all the time. Mimi nashukuru Mungu kwa wakati huu wa leo na kwa kunipatia nafasi ya kipekee kuja hapa kuomboleza nanyi. Nimekuja kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia ya mwalimu na jamaa yake. Nasema poleni sana kumpoteza mwalimu, na Mungu awafariji na awapatie nguvu. La pili, nimekuja vile vile hapa ili niweze kusalamiana na nyinyi. Na mimi nashukuru kanisa kunipatia nafasi kwa sababu mimi nilikuwa sina haraka, nilikuwa nataka nikae nimalize kanisa ndio niongee, lakini kwa sababu Father umenipatia nafasi nashukuru sana.
Engineer, ongeza hiyo mic yako juu kidogo ndio usikike.
Nipatie yako pengine ndio kuna sauti. So unaona hii kuna sauti. Huyu alikuwa ananifinya. So watu wetu mko, kwa wala wanijui, mimi naitwa Engineer Vincent Sidai. Mimi ni mzaliwa wa hapa na nimejitolea muhanga kuja kuwafanyia kazi kama gavana wenu kwa hii kaunti yetu next year 2027. Mko tayari tufanye kazi? Mimi nataka kusema hivi, kaunti yetu sisi wote tunajua imeharibika. Sisi ni number last. Ni aibu, na tuko hapa tusiwasomi na kila kitu. Na sisi ni number last. Ni aibu. Lakini Mungu ameniguza roho na ameniambia nikuje nifanye na nyinyi. Na mimi nimejitayarisha, nikaenda nikaungana na ile mrengo ya Linda Mwananchi. Mimi nataka kuwalinda nyinyi. Mko tayari tuende kwa Linda Mwananchi? Mko tayari kwa Linda Mwananchi? Sasa sisi ni nani? Sisi ni nani? Very good. Hiyo ndio sauti tunataka kusikia hii area. Mimi nataka kuambia watu wetu, sisi kama watu wa Western tumeumia miaka mingi. Hakuna mtu anatutetea huko mbele. Watu wanapata vitu wanaweka kwa mifuko yao, familia zao na maboma zao. Na hii serikali iliyoko mamlakani sasa inasikiza wale watu principal na vichwa ngumu. Kama wewe unaenda soft, hawakusikii wewe. Mimi nawaambia nyinyi muangalie sasa jamii hii ya Wateso. Nyinyi mulipatia hii serikali mbunge, mulipatia MCA, nyinyi mmerudishiwa nini? Mmerudishiwa nini? Tuko na komiti yetu ya Ataker. Ataker ambassador Turkana, State House Turkana, Minister Turkana, kila kitu Turkana. Kwani Ataker ni ya Turkana ama sisi wote? Mimi nawaambia sasa tuamke. Tusidanganywe hapa ati oh, sijui tuunge serikali tupate maendeleo. Ni haki yetu. Leo hii wandugu zetu Wajaluo wako katika serikali, wameingia ndani kabisa. Walipatia serikali nini? Hata sisi tukue kichwa ngumu. Msiogope, mimi nimekubali wanimalize, lakini nitakufa na Sifuna. Mimi nimeingia kwa Sifuna mzima mzima na nitawatetea nyinyi watu wa Busia nikiwa huko, kwa sababu Kenya mzima imekubali Sifuna. Na mimi nimeingia huko ndio nichukue strategic position. Nyinyi mnajua mimi naye ni nani kwa hii kupigania hali yenu. Mimi nitawapigania, na nikiingia hapa kwa hii county mjue mambo itanyoroka. Watu wanaomba msamaha ati hatulipi mshahara imechelewa. Mnalipa lini ukiomba msamaha? Si useme silipi leo nalipa kesho. Mshahara hakuna, madawa hakuna, hakuna maendeleo, mpaka tunakuwa namba last. Aibu. Na tuko katika kaunti ya border. Na ile hali kaunti kama Lamu mahali nilikuwa, watu wachache wanatushinda. Huko Tana River watu wachache wanatushinda. Mheshimiwa Jambo Otuoma, wewe kijana umetumwa na Otuoma. Wewe ni kijana yetu hapa. Kazi yako, kuku inaruhusiwa kukula chakula kwa jirani, lakini inatega mayai wapi? Nyumbani.
Enda ukakule chakula, lakini mayai itegwe wapi? Ama namna gani? Hiyo pesa mtuletee. Najua mmeiba pesa mingi mpaka nyoka inalalia. Hiyo pesa mlete hapa ili watu wetu wapate maendeleo. Watu wote ambao wako kwa serikali, ikiwa national government ama county government, so wakikuja hapa we demand for money. Kama hakuna pesa tunakufukuza kama vile tulifukuza Didmus Barasa huko Bungoma. Utuletee hapa. Hatutaki kukaa hapa, hatuna mattress, hatuna gas.
Thank you.
Hata watu wetu hawa mama pia wanataka kumetameta wapike na gas. Ama aje wa mama? Hey, kuna watu hapo wanalala kwa jamvi, kwa gunia. Utupatie hata sisi mattress tulale vizuri.
Asante.
So nyinyi mtuletee vitu tukae vizuri.
Thank you.
Kwa hivyo watu wetu nawashukuru kuja. Walimu, all professionals who are here, I know you are suffering. The solution to your suffering is here. Engineer Sidai. Just support me and our things will be okay. Mnasikia professional wenzangu? Sisi ni professionals. We don't want to politicize our county. We want to do service to our people so that Busia also becomes a county to be counted up there. Lakini kwa hayo yote, hebu tuweke Mwenyezi Mungu mbele. Sawa sawa? Mungu, watu wa Israeli walipotaka kiongozi, waliomba Mungu ampatie kiongozi. Na Mungu alituma Samueli kwenda kubariki Saulo, akakuwa kiongozi. Baada ya hiyo Saulo alipofanya makosa, Samueli akakuja akabariki Daudi. Tuchague viongozi wacha Mungu. Wale watu wanaheshimu Mungu. Wale watu wako pale mbele kututetea kwa mbele ya Mungu. Mimi ni lay canon ya kanisa ya Anglikana. Nitawafanyia kazi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Thank you.
Ukiwa kabila yoyote ile, niko na wewe. Uwe Mjaluo, uwe Kikuyu, uwe Waria, whatever tribe, you can trust my leadership for you. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mpaka wakati mwingine nitakuja kupiga debe hapa. Ni baba padri utanisamea, ni crowd. Unajua hii kitu inakuwa kama kaugonjwa fulani. Ukiona watu ndio mambo yako inatetemeka, wanataka utoe yote. Kwa hivyo nisamee baba, mimi niko na wewe.